Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wasaidizi wa kisheria 82 wa ngazi ya jamii wa wilaya tano za mkoa wa Manyara wamejengewa uwezo wa uelewa wa kufanya kazi kupitia mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani Manyara, MACSNET. Mratibu wa MACSNET mkoani Manyara, Nemens Iria, akizungumza mjini Babati Novemba 20, amesema lengo la kuwajengea uwezo zaidi wasaidizi hao wa kisheria ili wakaisaidie jamii.
Wilaya zote za mkoa wa Manyara kuwaongezea uwezo pamoja na ujuzi ili waweze kufanya kazi yao kwa umakini pamoja na kwa ufanisi zaidi. Na hili limekuja baada ya serikali kupitisha sheria mpya ya wasaidizi wa kisheria, ambayo sheria hiyo inawatambua rasmi wasaidizi wote wa kisheria ambao wanatoa kazi ya usaidizi wa kisheria katika ngazi ya jamii. Na baada ya serikali kupitisha hii sheria, ikaonekana kwamba ni vyema hawa wasaidizi wa kisheria waweze kupata mafunzo.
Mmoja kati ya wasaidizi wa kisheria aliyepata mafunzo hayo, Naomi Mbatiaya wa kijiji cha Nadonjukini wilayani Simanjiro, amesema kupitia mafunzo hayo anatarajiwa kwenda kuwaongezea uwezo zaidi jamii ya eneo hilo, hasa wanawake.
Na ninapotoa jamii wanayasikia na kuyaelewa, na uelewa wao. Migogoro bado ipo sana tu kwenye eneo la wilaya Simanjiro, lakini ukiangalia migogoro yenyewe jinsi inavyoelekea kule ni kuhusu uongozi wenyewe. Nafikiri wale ambao hawajafika ndio wale wale ambao niko nao wakati wote, ambao ninaingia kwenye vilabu vya shule, vikao vya vikoba, mikutano mikuu, mikutano ya vitongoji na watu moja moja.
Kitu ambacho kimenifanya sasa mimi nione kama elimu hii itanisaidia ni kwamba jinsi ya kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na sheria hii mpya ambayo sasa hivi ni mswada, lakini ni sheria ambayo tutaanza kutumia, na pia ni jamii itanifanya mimi kuwezesha jamii kujua haki zao za msingi za kisheria, na pia vile vile jinsi ya kumiliki ardhi kisheria. Of course, yeah.
Mmoja kati ya wawekezaji wa mafunzo hayo, Eliakim Paul, amesema kupitia elimu aliyowajengea wasaidizi hao wa kisheria, jamii nayo itanufaika nao.
Wanaweza kufahamu kesi zao za ardhi, masuala ya ndoa, masuala ya sheria za mikataba na masuala mengine yote ya kisheria, ili wakitoka hapa wakienda kule kwenye jamii waweze kusaidia jamii baada ya kuwa tumeshawawezesha sisi kama MACSNET kwa kusaidiana na LSF. Walioko hapa ni wasaidizi wa sheria waliotoka kwenye jumla ya wilaya tatu, na wiki iliyopita tulikuwa tuna wasaidizi wa sheria waliotoka kwenye wilaya tatu zingine. Kwa hiyo tuko kwenye mwendelezo wa wiki mbili sasa wa kufanya mafunzo kwa ajili ya wasaidizi wa sheria, kuwawezesha kwenye mambo mbalimbali kama nilivyosema kwenye kada hii ya sheria. Mwezeshaji ni sisi MACSNET kwa ujumla, lakini mwezeshaji mkuu ni mimi pamoja na mwenzangu ambaye anaitwa Celestine Ngoi, kwa sasa yuko mapumziko kidogo hapo nje. Na mada hasa tunazohusika nazo ni mada ya sheria ya ardhi, ndoa, sheria ya usalama mbalimbali wa raia kwa maana ya haki za binadamu pia tunazifanya kwenye makundi mbalimbali na masuala ya wanawake.
Mafunzo haya ya wiki mbili yamewashirikisha washiriki 82, watano wa mkoa wa Manyara waliopata kwa awamu tofauti, ambapo kundi la mwisho lina washiriki 27.